Katika kongamano la walimu wakuu shule za upili kutoka kaunti ya Vihiga, Kenya Secondary School Heads Association KESSHA, iliyoandaliwa katika mji wa Eldoret, kaunti wa Uasin Gishu, mwenyekiti wa walimu hao Bwana Albert Masolo amepongeza hatua za shule za upili pamoja na zile za msingi kwa kufanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa mwaka jana, huku akiongezea kuwa watafanya wawezalo kuimarisha masomo katika kaunti ya Vihiga.
Vihiga County, I want to say that coming from last year, we put in, from the time I became the chairman of the county, we put in a little measures to see that our education standards are able to improve. And I want to proudly say that the small things that we did last year, they enabled us to register an improvement in our results. When we look at it for the KCSE, in the Western region, we have 4 counties: Vihiga, Kakamega, Busia, and Bungoma. I want to proudly announce that amongst the 4 counties, Vihiga County emerged number 1 in terms of academics.
Na kutoa wito kwa serikali kuongeza idadi ya walimu kwenye shule za upili kwa minajili ya kutekeleza 100% ya wanafunzi kujiunga na shule za upili.
By having more of the teachers being employed, and not just on temporary basis, but to be employed on permanent basis where they know they can give out their best without thinking of where next.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mwelekezi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Vihiga Bi Ellen Nyang'au akisema kuwa zoezi la kuhakikisha kuwa wanafunzi wanajiunga na shule za upili kwa 100% limefaulu na wameweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa masomo katika kaunti ya Vihiga yanaboreshwa.
Kwa 100% transition, kwa hao wanafunzi wote tulikuwa nao 17,000 wenye walifanya KCPE, wote wamejiunga na kidato cha kwanza. Vile tunaongea hii tarehe 20 tuko na 100% wenye wameenda kwa high school.
Bi Ellen alihoji kuwa idadi ya wanafunzi wa kiume ni chache kwani wengi wamejitoza kwenye ulingo wa uendeshaji bodaboda na kuchimba madini na migodi pamoja na ndoa za mapema.
Kwa Vihiga County, issue ya boy child ya kwamba tuko na wanafunzi wasichana wengi kuliko wavulana kwa gender kwa kila level, lakini tuko na challenge ya boy child ya kwamba kuna wenye wanaenda kwa child labor, harvesting of sands, especially in the Rwanda, Emuhaya, those areas. Tunapata kuna vijana ambao wanaenda kwa sand harvesting, na tuko na challenge ya bodaboda, wengine wana drop wanaenda kwa biashara ya bodaboda.
Ameguzia swala la mfumo mpya wa elimu CBC akisema kuwa mtaala huo umetekelezwa vizuri katika baadhi ya shule za msingi.
Implementation of CBC 2020 tuko grade 4, na katika kaunti yetu ya Vihiga County mashule yote imepata vitabu yenye inatumika. Walimu wote wamekuwa trained. The last training tulifanya December and January this year. Na wanafunzi wote wanaendelea kufanya kulingana na curriculum ya CBC.
Warsha hiyo iliandaliwa katika mkahawa wa Starbucks mjini Eldoret iliyohudhuriwa na walimu wakuu wa shule za upili kutoka kaunti ya Vihiga. Nikiripotia kutoka mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Clinton Vuzu.